Siku moja baada ya kukamilisha ziara yake eneo la Nyanza, ngome ya kisiasa ya kinara wa ODM Raila Odinga, Rais William Ruto alitua katika kaunti ya Bungoma kuhudhuria ibada ya kanisa kabla ya kuelekea Uchina. Ruto ameendelea kutetea serikali ambayo ameitaja kama ya kuwajumuisha Wakenya wote, akiwakashifu vikali wale aliyowataja kama walio na mipango ya kutoanisha taifa.
Those who want to divide us will fail, and they will fail miserably. Those who want to preach to us sectarian, ethnic, parochial, regional politics will not succeed in this country. I've just come from a trip in Nyanza, and it is amazing what God can do. It is almost a miracle that the people who were on extreme sides a few months ago, today we are speaking as though we are very long time brothers and sisters and friends.
Huku baadhi ya wafuasi wake wakitilia shaka hatua ya serikali yake kufanya kazi na upinzani, Ruto amesisitiza kuwa ataendelea kufanikisha miradi ya maendeleo kote, akiwataka wanasiasa kukomesha siasa za ukabila.
And I also promise that I will work for all the people of Kenya without discrimination, without exclusion, because that is what is demanded of government by the Constitution, and I am perfectly aware that it is also the will of God to work with everybody, to work for the people of Kenya in their entirety, in their unity. And I want to promise Kenyans that I will go out of my way. I will do whatever it takes to make sure that this country is united and that no part of Kenya is left behind as we march into the future as a people.
Ruto vilevile amewahakikishia vijana kuwa serikali yake itatoa ajira kwao kupitia kwa mradi wa kuimarisha mazingira mashinani.
Ile program ya vijana ya mtaani, munisaidie kupanga mambo ya kupanda miti na mambo ya solid waste management itaanza hapa Bungoma vile itaanza katika sehemu zingine za Kenya, na nyinyi kama vijana mtajumuisha katika hiyo mpango.
Viongozi walioandamana naye hawakusita kumsifia kwa kile walichokitaja kama kuunganisha taifa.
Wewe umetuonyesha mkiwa na Papa wa Roma na Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga mambo ya umoja wa nchi yetu, na watu wa Bungoma, watu wa Nyanza, watu wa Mlima Kenya, wale wote ni watu ambao wanataka sisi wote kama Wakenya tuishi kwa amani.
Rais, nataka nikushukuru on behalf of my colleagues from ODM. Ile mpango uko nayo ya kusaidia baba afike kazi ya African Union Commission. Sisi kama viongozi wa ODM tunakushukuru na tunasema uendelee na hiyo kazi na tutakaa na wewe na tukusupport.
Ian Keitani, runinga ya K24.